Viongozi mnaokwenda kuongoza misheni hii ambayo kesho tutaweza kuizindua rasmi kabisa. Bado narudi kumpongeza mchungaji kiongozi na makamu askofu kwa ajili ya kazi nzuri ya maandalizi ya hii, pamoja na katibu wa misheni hii ambaye ndiye katibu wetu wa jimbo. Amefanya vizuri sana, lakini pia tumshukuru Mungu kwa kazi iliyokwisha kuitangulia kuifanya ya misheni ya Kigogwe, si sawa bwana Jacob? Misheni ya Kigogwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hii tumeshamaliza, Mungu atusaidie kaenda salama. Hatua ya pili ni Mrusi. Hebu pigie Yesu makofi katika. Na baada ya tukitoka hapo tunakuja kwa ndugu yetu aliyejitambulisha hapa, Simon au Simon Malebe. Alafu naona kama wanakuja kuchukua mambo fulani ndio wanakuja na wao kuangalia. Maana yake na wao kwa wanakaribia, wako benki wanakuwa tayari na wao waone, wako wanajifunza vitu vingi tu hapo. Wewe huwezi kujua, lakini mimi nafikiri wanaweza kuangalia vitu. Tukitoka hapo naenda kwa ndugu zetu hapa Nazareti, tutakuwa tumemaliza mipango yetu hii ambayo iko mbele yetu. Ni watumishi wa Mungu ambao tayari sasa mnakwenda kukamata majukumu rasmi kabisa. Mlikuwa mnafanya, lakini mnajua mko kwa mama, lakini sasa mtakabidhiwa majukumu rasmi, halafu muanze kujitegemea wenyewe bila kutazama mtu mwingine kwamba atakuja kusaidia au kama hajatoa idhini hatuwezi. Sasa lakini kesho tuombe Mungu atusaidie na atupe hali ya hewa nzuri, halafu jambo lifanyike kwa ubora na uzuri kabisa. Amen, watu wa Mungu. Na ninyi mmefanya vizuri kwa watumishi wa Mungu kutoka kwenye matawi hayo, kwa maparishi hayo, kuwepo mahali hapa, ili angalau hata kama unajua, si sawa? Hata kama unajua basi tukutane, tukumbushane yale unayojua, na vingine basi tutaendelea kuongezea, lakini tujue wajibu wetu ni upi katika utendaji wa kazi. Chungu unaweza kukiona mahali pengine yuko anapika mtu, si sawa? Lakini majukumu yake huko huwezi kuyajua. Ndio maana unaona kijana akishaoa, akipewa mke, muda kidogo tunaambia jitegemee, kwa atajua chumvi inapatikana wapi, mafuta yatapatikana wapi, unga utapatikana wapi, sijui nini na nini kitapatikana wapi. Hawezi kuangalia tena kwa baba na mama, inabidi aangalie mwenyewe, na baba na mama watakuwa wanaangalia mtoto wao ni vipi ile nyumba yao, sababu ni ile nyumba sasa imekabidhiwa majukumu, haiwezi kutegemea nyumba nyingine, inajitegemea. Kwa maana kwamba yeye ndiye ajue wageni wakija atawalaza wapi, atawakaribishaje, si ndio? Ajue atafanya nini. Ndio nini sasa siku za nyuma mnasema tungepata. Sasa imefanya imekuwa. Kwa hiyo tuangalie sasa, maana yake mmepata utawala, mtaanza kupata utawala, si ndio? Mnaanza kupata, mtapata utawala kesho, tuwakabidhi. Mungu akitujalia tayari kabidhiwa utawala. Alafu tuangalie sasa huu utawala utauongoza kwa njia namna gani? Yesu asifiwe sana. Tuangalie hizo sifa za utawala bora.
Tuangalie sifa za utawala bora, lakini tukiwa na maneno haya kidogo kwamba kiwango cha kipimo cha ubora au ubaya wa utawala kinategemea vigezo fulani ambavyo vinaonyeshwa uwepo au kutokuwepo na tabia na uwajibikaji wa au waleo. Lisha.